Kama itakuwa umefuatilizia filamu ya Krrish 3 iliyotolewa Novemba 1 ya mwaka wa 2013, basi upo uwezekano mkubwa wa asilimia 80.00 ya kutoka kwa Krrish 4 itakayoweza kutolewa mwaka wa 2026. Kwa mujibu wa ripoti kwa Rakesh Roshan ambaye alikuwa ni director wa filamu ya Krrish 3 na 2, ameweza kumkabidhi Hrithik Roshan mikoba ya kuwa director wa filamu hiyo ambaye atasaidiwa na Aditya Chopra. Na ikumbuke kuwa filamu ya Krrish ni filamu ya Kihindi tena ya kisuperhero iliyojaa teknolojia na hata ubunifu mkubwa ndani yake. Mfululizo wa filamu hizi ziliweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na kumpatia Hrithik Roshan pamoja na Priyanka Chopra umaarufu mkubwa zaidi kwenye sanaa ya uigizaji. Filamu ya Krrish 4 itaweza kuongozwa na Hrithik Roshan mwenyewe, na maudhui ya filamu hii ni uwepo wa usafiri wa muda, yaani kizungu tunasema time travel. Sasa wacha tuone, je, hii Krrish 4 itakuwa ya vipi ama ya aina gani? Kwa maana time traveling is the act of going back to the past or from the present to the future. Now be ready. Wengineko ni kuwa kiongozi wa kanisa la Katoliki hapa duniani Papa Francis alifariki dunia Jumatatu ya tarehe 21 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2025. Papa Francis aliweza kuzaliwa tarehe 17 Disemba mwaka wa 1936 huko Argentina, na jina lake kamili anajulikana kama vile Jorge Mario. Mkuu huyo wa kanisa la Katoliki alifariki siku ya Jumatatu chini ya masaa 24 baada ya kuongoza hotuba ya Pasaka. Afya yake ilizorota, hii ni baada ya kukabiliwa na homa kali ya mapafu hivi karibuni. Maybe unaweza kujiuliza ni nini Pasaka? Ama Pasaka ni siku gani? Pasaka pia ni Kigiriki, Kiarama, Kiaramu na hata Kilatini. Ama Kiswahili unaweza kuiita Jumapili ya Ufufuo. Hii ni sikukuu ya Kikristo na sikukuu ya kitamaduni ya kukumbuka ufufuo wa Yesu kutoka kwa wafu iliyoelezewa katika Agano Jipya kama ilivyotokea siku ya tatu ya kuzaliwa kwake na baada ya kusulubiwa kwake. Sasa Papa Francis aliweza kufariki akiwa na umri wa miaka 88 katika makazi yake, na pia mazishi yake yataweza kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 26 mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu, jamaa, familia na hata Wakristo wote kwa ujumla hapa duniani kwa kusema kwamba kiongozi aliweza kuongoza vizuri kanisa la Katoliki, ila ndo hivyo, kizuri siku zote hakidumu.
By the government of Kenya and as a minister of the gospel, I now pronounce you man and wife. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu?
Sasa tuingie kwenye mziki, ni kwamba Plus 254 imeamua kutuletea vibao vipya, ikiwemo Presenter Kai aliweza kuachilia kibao chake kipya kwa jina la Ni Wewe. Hii ni baada ya harusi yake iliyoweza kuzua gumzo tarehe 19 mwezi huu wa 4 mwaka wa 2025. Ngoma hii ya Ni Wewe ni ngoma ambayo imeweza kumshirikisha mkewe, na kwa hiyo tunaweza kusema kwamba congratulations big bro, na tunakutakia safari ndefu na njema kwenye haya maisha ya ndoa. Wengineko ni kuwa Tribeless Shia ameweza kuachilia ngoma yake mpya kwa jina la Inches aliyokuwa amemshirikisha Shekina Karen pamoja na Ndovu Ni Kuu. Ngoma hii inafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, hivyo basi unaweza kujipakulia mwenyewe kuisikiliza na usikiza utamu wa Kanairo. Na mwisho ni kuwa kutana na Ho Van Lang, mzaliwa wa Vietnam. Ho Van Lang ni mwanaume aliyeamua kuishi msituni kwa zaidi ya miaka 41 baada ya kukimbia kwao Vietnam mwaka wa 1972 ambapo Marekani ilikuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara nchini humo. Mbali na maisha ya kisasa, aliishi kwa kutumia rasilimali asili. Van Lang aliweza kujifunza kuishi na wanyama, kula matunda porini na hata kujenga makazi yake kwa mikono yake mwenyewe. Ho Van Lang aliweza kufariki akiwa na miaka 52, na chanzo cha kifo chake ilikuwa ni ugonjwa wa kansa. Sasa vipi wewe unaweza kuishi kwa kipindi hichi kirefu cha miaka 41 bila ya kukutana na ndugu, jamaa, mke au watoto wako? Ni hayo tu ya leo. Sasa wacha tuone, je, wiki inayokuja ni mambo gani ya moto yatakayoweza kujitokeza. Otherwise wananiita Captain Omi, na pia unaweza kutufuatilia ama kunifuatilia pale Instagram kama vile Captain Omi. Otherwise goodbye.
Sikusikiliza hashtag ya leo kila siku Ijumaa saa 10 jioni ndani ya Dayo YouTube channel.